Simba wameshinda bao moja, lakini iko haja katika usajili ujao waongeze nguvu kwenye striking force. Hii sio timu ya kufunga bao moja, ilikuwa lazima tuwafunge mabao mengi sana. Kwa hiyo hata hivyo wanastahili sifa kwa kuweka heshima ya nchi, kuweza kuhakikisha kwamba timu ya Simba inaendelea. Kocha inabidi afanye kazi ya ziada kwenye mstari wa mbele. Bado finishing very poor, attacking yetu very poor, alafu wachezaji wengi ni selfish, hawataki kutoa pasi, na jambo la kushangaza kwenye cross v passes hamna kabisa. Mimi nashangaa wanafanya lobbing pass ambayo sio nzuri. Hii timu ndogo sana kwa Simba bwana. Hii ilikuwa ipigwe 5 leo. Sio kuwafunga.
Beni, leo mmeshinda bao 1-0, mmeondoka na alama 3. Neno moja kwa watani zenu.
Eh?
Neno moja kwa watani zenu.
Wakaze. Wakaze, hii michuano sio ya lele mama. Haya, hizi timu sio wezi kusema ni Namungo, sijui Mashujaa. Hizi timu za maana zinacheza kwa mipango. Umeangalia jana ball possession ni 72 kwa 38. Lakini kama 72 kwa 38, 72 si kwa 38, kitu kama hiko. Je, mwisho wa siku magoli matokeo ni ngapi ngapi?
2-2.
Lakini ball possession 32 kwa 78. Utie akili. Yanga wameachiwa wacheze mpira. Wao wakasema njooni, njooni, njooni. Tukiukamata tunautupa pembeni kwa sababu wana wachezaji wenye mbio. Kwa mnapata tabu tena kufukuza.
Waliingia kwenye mtego.
Mbinu.
Walisema achia tufanye nini wale?
Kwa hiyo mnyama unamuona finali?
Waambia njooni. Njooni. Sisi tunajilinda. Nyinyi mnatupressurize. Njooni. Ila tukiukamata tunautupa.
Nyinyi sasa mnyama mnasema ni wakali wa iskazi, unajiona finali?
Tutaenda mbali zaidi. Simba iliyocheza leo sio itakayocheza mechi ijayo. Vitu viwili tofauti. Kama uamini subiri, muda utaongea, tuombe wai kwa Mwenyezi Mungu.
Tunatumaini kwamba kama nilivyosema, benchi la ufundi litafanya marekebisho ili tuweze kufanya vizuri katika mechi zinazofuata. Sio mechi tunayoenda kucheza huko tu. Tutakuja kucheza mechi nyingine tena hapa baada ya mechi ya Algeria, na tunaamini tutafanya vizuri. Huu ni mwanzo. Kama tunakumbuka hata kwenye mashindano yaliyopita tulianza vibaya kwa maana tulipoteza mechi hapa hapa nyumbani, lakini safari hii tumeanza kwa kupata ushindi. Kwa hiyo ni mambo ya kawaida katika mpira. Mpira huwezi ukafanya prediction yako wewe kwa sababu hujafika kwenye pitch. Unajua ni jambo la ajabu, na nyinyi waandishi huwa hamuulizi. Mtu anakuambia matokeo ya mchezo kabla hujachezwa. Matokeo yake leo wanaendesha kundi kutokea chini. Asanteni sana.